Imetoka kwa Jemedari Saidi, anasema Azam TV wanatukosea sana, ni basi tu. Ni wakati wa TFF kukaa chini na Azam TV wakazungumzia mapungufu makubwa ambayo wadau tunayaona kutokana na kuonyeshwa mechi za ligi kuu. Anasema mojawapo ya faida ya kuonyeshwa mpira kwenye television kusaidia kuondoa, kutatua utata unapotokea kiwanjani, hasa kwenye uchezeshaji wa waamuzi, matukio ambayo hayakuonwa na mwamuzi kwa wachezaji, makocha na maafisa wengine wa timu, lakini pia hata tabia zisizo za kiwanamichezo kutoka kwa mashabiki na maofisa wa mechi. Inapotokea matukio tata hayaonekani kwenye TV au yakionekana yanakosa picha za marejeo na au engo zilizo bora kwa mapungufu ya wenye dhamana ya kuonyesha mpira, basi inaondoa maana ya kuonyesha mpira kwenye TV. Leo kumekosekana marejeo ya tukio la Pa Omar Jobe kuangushwa ndani ya eneo la hatari, hali ambayo wachezaji wa Simba walilalamika kwamba ni penalty, lakini Azam TV wenye haki ya mamlaka ya kuonyesha hawakutaka kurudia tukio hilo ambalo lingetoa picha halisi ya tukio. Bahati mbaya, Simba walikuwa wanacheza na Azam FC ambao kwa pamoja ni mali ya Bakhresa Group of Companies. Kifupi, Azam TV na Azam FC ni mali ya mtu mmoja. Sijui kama wafanyakazi wa Azam TV wanajua tafsiri ya kile kilichotokea leo kwa mashabiki wengine ambao sio wa Azam FC. Watu wamejiuliza kama tukio lile lingekuwa limetokea upande wa Azam FC, vipi wangepiga kimya kama walivyofanya? Mchezo kati ya Ihefu na Yanga pale Highland Estate, tukio la Khalid Aucho kumpigana na wachezaji wa akiba wa Ihefu nalo lilikosekana. Anaonekana Aucho mpaka pale anapoenda kunyang'anyana mpira, baada ya hapo video imekufa. Tukio la JKT Tanzania kugomea bao la kusawazisha la Singida Big Stars pale Namfua wakidai mfungaji alikuwa amefunga kwa mkono likosa sapoti ya uhakika kutoka kwenye kamera za Azam TV. Matukio ni mengi na yanakera kwa kweli pale unapogundua Azam TV wana mkataba wa miaka 10 na tuliwahi kuambiwa walikuta ligi yetu ikiwa si lolote si chochote, kwamba tuna miaka 10 ya kuvumilia mambo haya ya hovyo kwenye zama za sayansi na teknolojia. Nasaba ya Azam TV na Azam FC ndiyo inatia shaka juu ya kutorudiwa kwa tukio la leo. TFF, ambieni washirika wenu. Bing Kazumari, the voice of voiceless. Alimaliza hivyo akitoa takwimu zake hizo. Bwana, na mimi sina la ziada. Asante na kwaheri.